J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Abdelhak Benchikha ukimtaja ukumbuke kwamba huyu ndiye mshindi wa Super Cup. Super Cup kwa faida ya watazamaji wako, Super Cup Africa ya CAF ni mechi inayokutanisha bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu husika dhidi ya bingwa wa ligi ya mabingwa. Wababe wawili wakikutana, ile ndio Super Cup ambalo mshindi wake ndiye yeye huyu Benchikha akiwa na klabu yake USM Alger aliwafunga mabingwa ligi ya mabingwa, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly ya Misri, bao 1-0. Mechi ilichezwa kule Saudi Arabia. Walishinda. Huyu ndo bingwa wake. Lakini pia huyu ndiye bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ya aliyotoka USM Alger ilicheza dhidi ya Yanga finali mechi mbili, kwa Mkapa walishinda 2-1. Halafu kule Algeria wakafungwa 1-0. Wao wakawa mabingwa kwa faida ya bao la ugenini kwa mujibu wa kikanuni. Sawa. Huyu kocha, kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni kocha wa mataji. Lakini sijui nitakushangaza au watazamaji wako. Sometimes unajua unajiuliza hivi Simba walimwacha Robertinho, alafu akaenda sokoni wakamleta huyu. Walimwacha Robertinho kwa sababu gani? Alafu wamemfuata huyu kwa sababu gani? Watazamaji wako kupitia comments huwa wanapenda ku comments, ku like na ku subscribe kupitia channel hii ya J&R Mtita. Basi wafanye hivyo kipengele cha ku comment. Wao wanahisi Simba wamemwacha Robertinho kwa sababu gani? Na wakaenda sokoni alafu wamemleta Benchikha kwa sababu gani? Kwa kuwauliza maswali hayo haimaanishi mimi sitoi maoni yangu. Naomba ruhusa niendelee kutoa maoni yangu.
Kabisa, endelea mzee wa data.
Robertinho ameondoka Simba, miongoni mwa maneno alikuwa yakisemwa semwa na mashabiki, soka lake alivutii. Si uliwahi kusikia?
Ndio.
Si ndio? Yeye ni mtu wa objective football, soka malengo, pira malengo. Mwenyewe anasema objective kwa kauli yake ile ya Kibrazil, ina lafudhi ya Kilatino, sio? Anamaanisha kwamba kwanza ushindi, mengine baadaye. Lakini wakati huo falsafa yake ilikuwa direct football, kwa maana ukisikia direct football ni mpira moja kwa moja, kwa maana pasi hazipigwi sideways, sio pasi za kushoto kulia wala nyuma, ni pasi za kwenda mbele. Huyo Robertinho, si ndio? Lakini zipo nyakati ambazo Robertinho timu yake ilikuwa na dominate mechi, inatawala zaidi. Kwa mfano, nitakupa tu mfano. Kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu, mechi ya kwanza amecheza dhidi ya Mtibwa Sugar, Manungu amemiliki mpira asilimia 53, kapiga mashuti 11, 8 on target, 4 kamba. Upo. Mechi iliyofuatia walicheza dhidi ya Dodoma Jiji mpaka dakika 89, Simba Robertinho inamiliki mpira asilimia 71, shot on target 9. Mechi dhidi ya Coastal Union hii ya tatu, mpaka mechi inaisha Simba wanamiliki mpira asilimia 87, mashuti ya kulenga lango 9, mabao ameshinda 3. In short, kwenye ligi kuu Tanzania bara yeye tangu atue, alitua yeye kaanza kucheza mechi 21, Simba walicheza dhidi ya Mbeya City alishinda 3-2, baadaye akaenda Singida akashinda 3-1, baadaye akaenda Manungu akashinda 3-0, akaenda Ihefu akashinda 2-0. Nitakutajia mechi nyingi, nitakumalizia bando watazamaji wako. In short, mechi 10 za mwisho wa msimu uliopita aliongoza yeye, na baada ya hapo akaongoza mechi za msimu huu mechi 6 mpaka ya 7 aliocheza dhidi ya Yanga. Hapo unapata jumla mechi ngapi? 17. Kwenye mechi 17 Robertinho akawa ameshinda mechi 14. Sawa?
Ndio.
Katoa sare mechi 2. Sare hizi alitoa 1-1 dhidi ya Azam, 1-1 dhidi ya Namungo. Yaani nimejumlisha mechi za ligi kuu za msimu uliopita na msimu huu. Maana siwachanganya watazamaji wako. Nimejumlisha 10 za msimu uliopita na 7 alizoongoza msimu huu kabla ya kufungashiwa virago. Sare dhidi ya Azam 1-1, sare dhidi ya Namungo. Kipigo ni kimoja, 5-1 dhidi ya Yanga, 5G ambayo watani zao wanatumia hii. Hii pengine labda ndiyo sababu ya kufungishwa virago, kwa sababu kama ni performance kwenye ligi kuu msimu huu kabla mechi ile alikuwa ameshinda asilimia 100. Timu yake imefunga mabao 14, imeruhusu mabao 4. Kwa taarifa, tangu 2010, amini sio mabao 14. Kufikia mechi ya 5 ndo alikuwa amefunga mabao 14, ameruhusu mabao 4. Sawa? Ambayo kwenye ligi kuu nimeangalia tangu 2010 hakuna timu iliyofunga mabao zaidi ya hayo isipokuwa Yanga msimu huu walipofika mechi ya 5 nao walifikisha mabao 15, wameruhusu mawili, ilikuwa rekodi. Lakini kabla hapo timu ambazo zilikuwa zinafunga mabao mengi kufikia mechi ya 5 ni Simba 2017-18 ya kina Okwi, mechi ya 5 ilifunga mabao 14, imeruhusu mabao ilikuwa mabao 3 hivi kama sikusei.
Lakini in short walifunga mabao 14. Halafu Simba ya 2020-21 ya kina Mugalu nayo ilikuwa imefunga mabao 14 kufikia mechi ya 5. Kwa hiyo yeye Robertinho kufikia mechi ya 14, I mean mechi ya 5 alifunga mabao 14. Kwa hiyo anafunga mabao mengi, alikuwa ameruhusu mabao 4. In short, mabao kwa ujumla aliyofunga alikuwa ameruhusu mabao 17 mpaka mechi na Yanga sasa. Mabao 17 karuhusu, kafunga mabao 43. Performance 85%. Huyu kocha kama ni matokeo ya ligi kuu hakudeserve kufungashiwa virago. Ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa, na hapo niligusia mpaka zile nilivyotaja statistics, mechi dhidi ya Mtibwa, mechi ya Dodoma Jiji, mechi ya Coast, kuonyesha timu yake ilikuwa inamiliki mpira, isipokuwa kwa wengine labda machoni, kwa sababu kuvutia ni subjective, inategemea unaona vipi, ilikuwa haivutii sawa, lakini anamiliki zaidi mpaka 87%. Kwenye ligi ya mabingwa timu iko kwenye hatua ya makundi, haijaanza hata kucheza, na msimu uliopita alifikisha mpaka robo finali. Kufika robo finali mechi 8, yani hatua ya makundi mechi 6 na robo finali mechi 2 dhidi ya Wydad. Simba kwa mara ya kwanza imetolewa kwenye michuano kwa penalti ligi ya mabingwa. Kabla hapo ilikuwa inatolewa straight, ilitolewa na TP Mazembe 2018-19 kwa Mkapa bila bila, wakati huo ni Uwanja Taifa. Lubumbashi walipigwa 4-1, wakatolewa. 2020-21 dhidi ya Kaizer Chiefs away walifungwa 4-0 kule Afrika Kusini, kwa Mkapa wakashinda 3-0, matokeo ya jumla kawa 4-3, wakatolewa. Msimu uliopita kwa Mkapa ameshinda 1-0, Mohamed wa tano kule nchini Morocco 1-0 wamefungwa 1-1 mpaka dakika 90, mpaka mechi inaisha ni 1-1, penalti hazina mwenyewe ndo wakatolewa Nairobi Robertinho, lakini wanatolewa akiwa amepiga mashuti 104, 39 on target, yani ya kulenga lango, ila mabao alikuwa amefunga 11. Ambao sasa tunasemaje hapa? Utawasifu makipa upinzani au washambuliaji wake papara wao na lango wanapiga mpira ambao kipa anaucheza? Sisi tushaelewana vizuri. Kwa hiyo ukiangalia, ukizama ndani unaona kwa maana mwalimu Robertinho kakosea wapi? Nikutajie mechi moja hapo. Huku nitakuja kwa Benchika, nimeanzia mbali. Mechi wamecheza kwa mfano dhidi ya Vipers. Simba wamemiliki mpira 63% hapo kwa Mkapa. Simba walipiga pasi 569, wao wamepiga pasi 324. Simba walishinda 1-0 hiyo mechi. Kwa hiyo waliupiga mwingi. Ukiangalia tangu msimu wa 2018-19 mpaka hapa tunapozungumza kwenye ligi ya mabingwa, mechi ambazo Simba walipiga pasi nyingi katika misimu yote katika mechi moja. Namba moja ilikuwa Simba walicheza dhidi ya Al Merrikh kwa Mkapa, Simba walipiga pasi 632. That was the first one kwa Simba kupiga pasi nyingi mechi moja. Namba mbili ilikuwa mechi waliocheza dhidi ya Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini, walipiga pasi 597, ndio nyingi yani katika mechi moja, walikula 4-0. Namba tatu ilikuwa hii waliocheza dhidi ya Vipers, pasi 567. Kwa hiyo unaona alikuwa anamiliki mpira zaidi, lakini si kama anagundwa na bahati mbaya, damu ya kunguni, sema utakavyo. Sasa bwana achezi mpira mzuri, ila matokeo anapata, sawa. Lakini katika safari yake akamkandamiza Horoya, alienda kule Simba akamiliki mpira 58%. Walifungwa 1-0. Malipizi yake akaja hapa kawapiga 7-0. Upo. Sasa Simba wamefuata Benchika. Well and good. Lakini vizuri watazamaji nao wakafahamu kwamba, na hususan mashabiki wa Simba, na hili ni muhimu sana sana, hapa nasisitiza, na viongozi wa Simba ikibidi kupitia idara ya habari kwa Ahmed Ally Kispika na timu yake ya vijana machachari wenye uwezo mkubwa kina Tobias Sebastian na wenzao kina Chiko, watoe elimu basi hata kidogo kwa mashabiki wao kwamba wanataka nini kwa kocha huyu. Of course wanazungumza na kocha, lakini ni vizuri watu wajue kabisa, watazamaji wao, yaani mashabiki wao, ili atakapoanza Benchika shughuli yake wasianze kumhukumu kwa vitu ambavyo yeye sivyo vya kupimwa navyo. Si unaelewa vizuri?
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri Sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.